Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akisema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Kwa kuwa hupanua hirizi zao na huongeza matamvua yao. Hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja, aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa watazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV. Leo ni Jumanne katika juma la pili la Kwaresima mwaka A wa Kanisa. Karibu kwa tafakari ya neno la Mungu la siku ya leo. Wapendwa watazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV. Leo Yesu anatutahadharisha mambo mawili. Mosi, kupokea mafundisho kwa unyenyekevu. Ipo tabia kati yetu waamini ya kutazama mwenendo wa maisha ya yule anayefundisha jambo fulani kama yeye mwenyewe analiishi. Kama haliishi hilo neno, tunampuuza na kumwona hana maana juu ya kile anachokizungumzia. Yesu anatuasa akisema, yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Kwetu wahubiri wa neno la Mungu la kizazi hiki, tunakumbwa na changamoto. Tunapaswa kuhubiri kwa matendo yetu mema kuliko kwa mahubiri marefu na au mafupi na kupigiwa makofi, wakati katika uhalisia wa maisha tunalisaliti neno tunalolihubiri. Wahenga wanasema maneno matupu hayavunji mfupa. Tuwe watendaji wa neno la Mungu kuliko kuwa waongeaji tu. Jambo la pili, tunaaswa kuepukana na majivuno. Yesu anatualika akituambia, atakayejikweza atashushwa na yeyote atakayejishusha atakwezwa. Hapa Yesu hazungumzii kwamba wote waliopo kwenye nyadhifa mbalimbali kama wamejikweza na wengine wamejishusha. Kwani mtu anaweza kukubali kuwa kiongozi kwa sababu wengine wamegomea uongozi, kwani wanaona shughuli zao zitalala. Hapa tunaona kiongozi atakayejitokeza na kuchukua nafasi ya uongozi amejishusha na kutolea sadaka shughuli zake ili awatumikie ndugu zake. Na wale waliogomea uongozi wakaanza kujisifia kwamba mchakato wao umefanikiwa wa kutochaguliwa kuwa viongozi. Hivyo tunaona jinsi ambavyo tuliyedhani amejishusha kumbe ndiye aliyejikweza, na tuliyedhani amejikweza kumbe ndiye aliyejishusha. Wapendwa watazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, tumuombe Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma ili tuyapokee mafundisho kwa unyenyekevu na tuondokane na tabia ya majivuno katika maisha yetu. Niwatakie Kwaresma njema.
Tuwasifu milele Yesu, Maria na Yosefu. Tumsifu Yesu Kristo.